Rais Yoon Suk Yeol alitangaza Korea ya Kusini kuwa chini ya sheria ya kijeshi (martial law) Disemba 3, mwaka 2024. Uamuzi huo ulipingwa vikali na raia na wanasiasa hususani wa upinzani nchini humo. Mahakama mjini Seoul nchini Korea ya Kusini imetoa hati ya kukamatwa kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Yoon Suk Yeol ambaye aling'oka madarakani Disemba 3, 2024. Rais Yoon aling'oka madarakani siku chache baada ya kutangaza amri ya taifa hilo kuongozwa chini ya utawala wa sheria ya kijeshi (martial law), uamuzi ambao ulipingwa vikali na wananchi na wanasiasa wa upinzani nchini humo. Hati ya kukamatwa kwa Rais Yoon ilitolewa jana ambapo inaainisha moja ya mashtaka yanayomkabili kuwa ni pamoja na shtaka la uasi, uhaini na kupuuza wito wa mahakama mara tatu katika kipindi cha wiki 2 zilizopita. Hatua hiyo ya mahakama ni kujibu ombi la mamlaka zinazoendesha uchunguzi dhidi ya mwanasiasa huyo lililoomba mahakama kutoa hati ya kukamatwa kwa Yoon kwa mashtaka ya uasi na matumizi mabaya ya mamlaka. Ombi hilo la wachunguzi wanaofuatilia mashtaka anayokabiliwa nayo Rais Yoon limeelezwa na wakili wa rais huyo kuwa ni jambo linalofanyika kinyume na sheria. Korea ya Kusini ambayo juzi ilipata pigo kufuatia ajali ya ndege ya shirika la Jeju kupata ajali na kusababisha vifo vya watu 179 huku wawili wakinusurika, imekuwa katika mtikisiko wa kisiasa huku Yoon na rais wa mpito Han Duck-soo wote waking'olewa madarakani. Yoon ni rais wa kwanza wa Korea ya Kusini aliyekuwa madarakani kukabiliwa na hati ya kukamatwa. Kwa mujibu wa mahakama hiyo, wachunguzi wana muda hadi Januari 6, 2025 wa kutekeleza hati hiyo na wanaweza kuomba muda wa ziada. Hata hivyo, haijulikani kama watafanikiwa kutekeleza hati hiyo, kwani wanaweza kuzuiwa na timu ya usalama wa rais huyo na wafuasi wanaomkingia kifua. Huduma ya usalama ya rais hapo awali iliwazuia wachunguzi kuingia katika ofisi ya rais na makazi binafsi ya Yoon kufanya upekuzi uliothibitishwa na mahakama. Hapo awali mamlaka ya Korea ya Kusini ziliwahi kusitisha jitihada ya kukamatwa kwa wanasiasa maarufu baada ya wasaidizi wao na wafuasi wao kuzuia polisi kwa nguvu. Jumatatu, timu ya kisheria ya Yoon ilisema wachunguzi hawana mamlaka ya kumkamata kwani kutangaza hali ya hatari ya kijeshi ni mojawapo ya mamlaka ya rais kwa mujibu wa katiba. Yoon alitetea uamuzi wake wa kutangaza hali ya hatari ya kijeshi na kuapa kupambana hadi mwisho, ingawa alisema kuwa hatakwepa majukumu yake ya kisheria na kisiasa. "Wabunge wote pigeni kura ya kumwondoa Rais Yoon, lazima asimamishwe madarakani mara moja," alisema Han Dong-hoon Disemba 13, 2024. Wakili wake Yoon Gap-kyu alisema kutofika kwa Yoon kwa wito wa mahojiano mara tatu ya awali kulisababisha wasiwasi wa halali. Mahali ambapo Yoon kwa sasa hapajulikani hadharani, lakini amezuiwa kuondoka nchini. Ingawa amesimamishwa kutekeleza majukumu ya urais tangu Disemba 14 mwaka huu baada ya wabunge kupiga kura ya kumuondoa, anaweza tu kuondolewa rasmi iwapo mahakama ya katiba itaidhinisha uamuzi huo. Kwa sasa kuna majaji sita tu kati ya tisa wanaohitajika katika mahakama ya kikatiba. Hii ina maana kwamba kura moja ya kumpinga inaweza kumwokoa Yoon asiondolewe madarakani. Wabunge wa upinzani walitarajia uteuzi wa majaji watatu wa ziada ungeongeza nafasi za Yoon kuondolewa, lakini pendekezo hilo lilipingwa na Waziri Mkuu Han Duck-soo wiki iliyopita. Tangu wakati huo, upinzani umeamua kupiga kura ya kumwondoa Han ambaye alikuwa ameanza kuhudumu kama kiongozi wa mpito baada ya Yoon kusimamishwa. Kwa sasa wanatishia kufanya hivyo kwa Waziri wa Fedha Choi Sang-mok ambaye kwa sasa ni kaimu rais na waziri mkuu wa mpito. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi.